10 mwezi wa 9 2023. Naomba kuwasilisha.
Sisi
Yatokanayo na muhtasari wa mkutano wa baraza la halmashauri uliofanyika tarehe 10 mwezi wa 9 katika ukumbi wa halmashauri.
Mheshimiwa Juliana unaye tablet yako hapo. Maana kila mmoja anaye kwake, nataka kila mtu atulie kwenye. Okay, nimekuruhusu wewe peke yako. Jipigie makofi. Sisi endelea.
Azimio: ofisi ya mkurugenzi ifuatilie changamoto zilizopo katika kituo cha afya Malambo na kuwasilisha taarifa kwenye mkutano. Husika alikuwa ni DMO na utekelezaji. Azimio limezingatiwa, taarifa husika iliwasilishwa kwenye kamati ya huduma za kijamii.
Mheshimiwa, umeridhika na utekelezaji wa azimio? Mheshimiwa Shutu,
Naomba maazimio ya baraza yatekelezwe. Na nishauri jambo, kamati iache tena, iache mara moja swala la kupokonya mamlaka ya baraza. Azimio linavyoonyesha, ofisi ya mkurugenzi mtendaji ifuatilie changamoto zilizopo kituo cha afya Malambo na kuwasilisha taarifa kwenye mkutano ujao. Mkutano wenyewe ndio huu. Sasa mtashangaa mkisema ipelekwe kwenye kamati ipi?
uko sahihi.
Tunataka taarifa iwasilishwe kwenye mkutano. Kama hamna taarifa ni kwamba azimio halijatekelezwa. Asante.
Ni kweli kamati inapoka, imeonekana kamati yako ilikuwa imepoka madaraka ya baraza. Kwa hiyo kisheria taarifa ilitakiwa iwasilishwe kwenye mkutano huu. Mkurugenzi Mheshimiwa Rejana,
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, japokuwa Mheshimiwa Sodoma tayari ameshamega, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ukijaribu kuangalia ile azimio la toka mwezi wa 9 ndani ya miezi mitatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, azimio hili limeshindwa kutekeleza, kana kwamba kuna uzembe unaofanyika, na hili ni azimio muhimu kwa sababu ni mambo ya afya ya wananchi wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba azimio hili lizingatiwe tuweze kupata ndani ya baraza lijalo.
Baraza lijalo litakuwa ni mbali. Nilikuwa naomba Mheshimiwa wajumbe, nilikuwa naomba mkasimishe kamati ya fedha ya mwezi Januari, azimio lipelekwe kwenye kamati ya fedha kwa sababu baraza lijalo mwezi wa pili.
Tekeleza azimio la baraza la mwezi wa 9 mpaka hapa tulipo Desemba, tupate sababu ya kutosha ili iweze kukasimishwa katika kamati ijayo ya fedha.
Asante Mheshimiwa Tiamasi.
Mheshimiwa, nashukuru kwa kupata nafasi. Siko mbali na Mheshimiwa Sakai, ila nilitaka tu tuweke kumbukumbu vizuri kwamba kamati haijapokonya mamlaka ya baraza, ila jambo hili lilihamia kwenye kamati husika huko huko tukalijadili. Kwa hiyo hatukuchukua hili azimio. Azimio hili bado lina nafasi ya kujadiliwa hapa, lakini yale ya kamati yaliyojadiliwa baki vile vile. Nataka tu kuliweka ile vizuri. Kilichotufanya kamati tuonekane tumepokonya ni walioandika azimio, lakini haikuwa hivyo, lakini tulijadili kwa sababu ilihamia kwenye kamati. Asante.
Azimio lilifanyiwa kazi na taarifa tulipeleka, ila ilikuwa na marekebisho ambayo walisema tufanye ili tuwawasilishe katika kikao kinachokuja, na tulitoa taarifa. Baadhi ya watumishi hatua zimeshachukuliwa na hatua tulizochukuliwa tulizitoa, lakini baada ya hapo walitaka taarifa kamili ambayo ndio walisema iwasilishwe kwenye baraza, kwenye kikao kinachokuja. Naomba kuwasilisha.
9 mwezi wa 12 22 2023. Ajenda hii ukurasa wa kwanza ni maelezo ambayo najua umeyaona. Ukurasa wa pili kuna ushauri wataalamu na watoa huduma ngazi za jamii waendelee kufuatilia ushauri na kuelimisha mara kwa mara wateja wanaokataa dawa. Nafikiri umeona hapo kuna ukurasa wa pili kwamba tuendelee kuwashauri watumiaji wa zile dawa za VVU waendelee kuzitumia, na vile vile kuna hali ya ukimwi kwa wilaya ya Ngorongoro. Ukurasa wa tatu kuna ushauri hapo umetolewa, wananchi waendelee kuelimishwa juu ya umuhimu wa mama kuhudhuria kliniki mara tu anapojigundua kuwa na ujauzito. Lakini hapo mwisho kuna mchanganuo, kuna katika kipengele cha huduma za upimaji wa VVU kwa hiari, taarifa ilionyesha kuwa Jumla ya watu 7527 K 4689 na M 2839 walijitokeza kupima afya kwa hiari na jumla K 45 na M 12 walipatikana na maambukizi. Mwisho wa waheshimiwa, naomba kuwasilisha. Mwenyekiti wa kamati.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ifuatayo ni maazimio ya mapendekezo na ushauri wa Kamati ya Elimu, Afya na Maendeleo ya Jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, Kamati ya Elimu, Afya na Maendeleo ya Jamii ya Halmashauri ya Wilaya ya Ngorongoro ilikaa kikao chake cha kawaida cha tarehe 9 mwezi wa 12 2023 kujadili taarifa mbalimbali za kiidara na robo ya kwanza kwa mwaka 2023/2024. Hivyo naomba kuwasilisha ushauri na mapendekezo ya kamati katika baraza lako tukufu ili aweze kufanyiwa maamuzi kwa ajili ya utekelezaji. Taarifa. Azimio lilitolewa mkutano wa baraza la madiwani kuhusu changamoto cha kituo cha afya cha Malambo. Taarifa inaonyesha kuwa ofisi ya mganga mkuu wa wilaya ikiambatana na timu kutoka ofisi ya utumishi walikutana na kuwahoji watumishi ambao kuligundulika kuwa na uzembe wa watumishi hao. Walipewa onyo, lakini pia mtumishi mmoja alihamishwa kutoka kituo cha afya Malambo na kuhamishiwa zahanati ya Nkalesero kwa barua yenye kumbukumbu namba NOR/AC/PF 60/ Na upanuzi unaoweza kufanywa pale Endulen inafaa kuongeza shule nyingine ya elimu jumuishi na shule ya msingi Piaya imependekezwa. Hivyo mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Nkalesero ambapo ni mtaalamu ahamishiwe Piaya ili asimamie elimu jumuishi. Katika kuendeleza kujadili taarifa, wajumbe walipendekeza kuwa shule zinazofanya vibaya mtihani wa kitaifa ni vyema walimu wakabadilishwa vituo vya kazi. Mtaalamu alitoa maelezo kuwa msawazo wa kiikama itafanyika kwa walimu wa shule za msingi, hasa kwa shule zilizofanya vibaya katika mtihani wa taifa. Hata hivyo, kamati ilisisitiza ofisi ya mkurugenzi mtendaji itafute fedha kiasi cha shilingi milioni 12,500,000 kwa ajili ya kumalizia mradi katika shule shikizi ya Sugu. Kitengo cha mchezo na utamaduni na sanaa. Taarifa iliwasilishwa kwa wajumbe ikionyesha kuwa shughuli zilizofanywa na kitengo, wajumbe walipokea taarifa na kusisitiza kitengo kiwezeshe fedha kwa ajili ya kuwezesha kutekeleza majukumu yake kulingana na mpango kazi na fedha zitolewe. Ya afya, lishe na ustawi wa jamii. Taarifa iliwasilishwa kwa wajumbe ikionyesha kuwa katika kipindi cha mwezi Julai Septemba 2025 Halmashauri ya Wilaya Ngorongoro divisheni ya afya iliendelea kutoa huduma za afya, tiba na kinga kwa wananchi wake kupitia hospitali 3, vituo vya afya 5 na zahanati 30 zilizopo wilayani. Katika kipindi hicho, divisheni ilipokea fedha kutoka ruzuku ya serikali jumla ya shilingi milioni 32,655,000. Aidha, divisheni imefanikiwa kupeleka taarifa na maombi bracket R&R ya dawa, vifaa kwa huduma, hivyo bima ya afya ya jamii iliyoboreshwa. Aidha, kaya 255 zimeweza kuchangia jumla ya shilingi milioni 6,075,000 milioni 6,075,000 kwenye mfuko wa mkoa wa Arusha kwa kipindi cha Julai hadi Septemba 2023. Aidha, jumla ya vituo 27 kati ya 35 viliweza kutoa huduma kwa wananchi, kutuma madai kwenye mfuko wa bima kwa afya Ya jamii mkoani na vituo kufanikiwa kukusanya jumla ya shilingi 9,525,102.49. Wajumbe walipokea taarifa na kujadili, ambapo walisisitiza kuwa ofisi ya mkurugenzi mtendaji iboreshe vituo vya afya na zahanati zilizopo ili ziweze kukamilisha kwa kiwango kinachotakiwa kuliko kuanzisha ujenzi wa vituo vya afya na zahanati mpya. Hata hivyo, ombi iliwasilishwa la mkurugenzi mtendaji kutoa pikipiki kwa mganga mfawidhi zahanati ya Jema ili aweze kuwafikia wananchi na kuwapa huduma. Aidha, wajumbe walisisitiza kuwa afisa ustawi wa jamii awaandikie barua watendaji wa kata na vijiji kuwatambua wazee wenye umri wa miaka 60 ambapo wana msamaha wa matibabu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niko tena kwenye kitengo cha michezo, utamaduni na sanaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naipongeza kitengo hichi kwa juhudi walizozifanya za michezo katika kuendeleza michezo yetu ndani ya wilaya na nje ya wilaya hii. Lakini mwenyekiti, tunaomba kama baraza waongezewe bajeti kwa sababu michezo ndio msingi wa wanafunzi na ndio kuimarisha afya za watoto wetu. Bajeti hiyo ni ndogo waliopewa ya milioni 3 haijaweza kukidhi shughuli waliozifanya ndani ya michezo. Tunawapongeza sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakuja kwenye afya. Nina imani kwamba DMO wa wilaya hii anajua kwamba katika zahanati ya Rubaba tuna muuguzi mmoja tu, amemhamisha mwingine hospitali ya wilaya na mwingine amempeleka mkoa wa Manyara. Je, DMO anaweza atatuletea lini wauguzi wengine kutokana na zahanati ile kuhudumia kata jirani ya Ngweye na Rubaba, na imani ana taarifa hizi. Asante.
Mwenyekiti, ni kwamba mtaalamu wa kitengo cha mchezo alituletea taarifa inayosikitisha kidogo, kwa sababu ni moja ya idara zilizoko ndani ya halmashauri na tunajua wote mchezo ni afya, lakini alituambia kwamba kwenye bajeti yetu ambayo nafikiri kila diwani anayo, alikuwa ametengewa milioni 19 kwenye bajeti yake, lakini hadi sasa pamoja na kwenda mpaka Afrika Mashariki na kufanya nini, yaani hajawahi kutoa fedha, kutumia fedha kwenye bajeti yake. Ni kwamba alisema aliweza kutoa tu siku moja 300,000 tu nje ya milioni 19, na tunajua kwamba idara ya michezo iko kote kote, elimu ya sekondari wanamtegemea wewe mtu wa mchezo, idara ya primary hivyo hivyo. Kwa hiyo tulimshauri kwamba apewe fedha zake aweze kutumia kama alivyotengewa kwenye bajeti, yaani hata kabla hajaongezewa basi apewe hizo alizokuwa ametengewa.
Yupo kwa sasa hivi ambaye ni makamu wa mwenyekiti, akapitia shule ya msingi Sale. Kwa kweli aliangalia nyumba moja akakuta nyumba imebomoka, haina milango, imevunjika vunjika, kuta zimelala. Ikawa nyumba karibu tano katika shule hiyo zilikuwa katika sura ile. Akaahidi kwamba wanakwenda kama kamati ya fedha kuangalia mahali pa kupata fedha kiasi walau wafanye ukarabati kama nyumba mbili, kwa sababu kwa kweli hali ya nyumba hizo ni mbaya, na walimu waliopangwa pale wageni wamepangisha kijijini, fedha yao mnajua ni kidogo sana, kwa kweli wananung'unika. Je, idara ni lini itafanya ukarabati wa haja kwenye hiyo shule ya msingi Sale ambayo ni shule kongwe?
Asante mwenyekiti. Kwanza mwenyekiti, nikupongeze wewe pamoja na mkurugenzi na watendaji wote wa halmashauri kwa kuturahisishia kutupatia, na kweli umetimiza ahadi kutupatia vijikwambe. Leo hatuhangaiki na makaratasi. Tukupongeze kwa hili. Kwa hapo umepiga mwingi kabisa pamoja na ofisi ya mkurugenzi. Mwenyekiti, kwenye kamati ya afya na elimu kuna taarifa na kuna tetesi ambayo tumesikia sikia, lakini labda mimi nimepitiwa kwa ajili ya umri, sijui kama imeelezwa na mwenyekiti.
Kuna tetesi ambayo tumesikia kwamba kuna mtoto katika hospitali ya Sakala, sijui ni Sakala, ambaye alizaliwa lakini baadaye sijui ni njiti sijui ni nini, maana tulitarajia kwamba ingeapia kwenye kamati, lakini baada ya kuzaliwa akakimbizwa mochari. Baada ya kukaa pale kwenda kufanya maandalizi akakuta yuko hai, akarudishwa na Mungu tena akaendelea kunini. Sasa nashangaa ni kwa nini kwenye kamati ya elimu na afya haijaapia, au ni rumors tu ambazo ni vitu ambazo si za kweli. Naomba kuelewa hapo mwenyekiti.
Haya, Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati.
Kulikuwepo pia na swali la Sale, shule ya msingi Sale, kwamba ni nini itafanya maboresho. Kwa sababu tayari tunaingia kwenye michakato ya bajeti, tutafanya maandiko na kuwasilisha katika ofisi za wizarani ili tuweze kupata fedha za kufanya ukarabati au kuweka miundo mbinu mingine mipya. Kwa hiyo naomba nikuondoe wasiwasi, swala hilo tutalishughulikia vizuri. Lakini pia kuhusiana na swali ambalo limeulizwa kuhusiana na kifo chenye utata, hapa kumetolewa majibu ya aina mbalimbali, na naomba niseme kwamba
Mazingira, usafi, walitumia kigezo gani kwa yale sehemu ambayo yameainishwa hapa kwenda kufanyia usafi, wakati kuna sehemu mbalimbali, hasa wakiangalia kwenye mnada wa Losoito, na ni mnada ambaye ni mkubwa ndani ya wilaya, na sasa hivi ni mnada kati ya mojawapo zinazoingiza ushuru au makusanyo, na nadhani wote mnapita kwenye ile njia. Je, hawaoni pale kuna taka ngumu inayochafua mazingira ya maeneo yale pamoja na wafugaji?
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kamati ya fedha ilitembelea shule ya msingi Sale na tukakuta ni shule kongwe na ni shule iliyochakaa kwa kiwango cha juu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Diwani wa Sale, naomba tu nikuahidi kwamba ni kweli kwenye taarifa yetu tulifikisha kwa mkurugenzi mtendaji. Kwa hiyo sasa hivi kinachofanyika ni utafutaji wa fedha kama unavyojua halmashauri yetu ilivyo kwa mapato, lakini nikuahidi tu tutasimamia na mwenyekiti ni mtiifu kuhakikisha kwamba ile shule inalepewa, kwa sababu tumeona uchakavu uliopo. Kwa swala la afya, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata sisi tulipofika Sale kama kamati ya fedha tulisikitika kwa sababu tuliambiwa na DMO aliyokuwa anatusaidia DMO kwamba kuna mtaalamu wa upasuaji ambaye yuko Sakala, lakini anachukua training Sakala. Yaani maana yake ipo kwenye uangalizi Sakala, kwa hiyo hatakiwi kwenda pale mpaka atoke kwenye uangalizi, na tulimshauri ampeleke. Sasa hatujajua kwa nini hadi sasa DMO hajampeleka yule nani. Kwa hiyo atatuambia ni kwa nini hajampeleka mpaka sasa. Maana yake tayari vifaa viko pale, na tulikuambia kwamba sidhani kama yule daktari anahitaji uangalizi kwa sababu tayari ameshatoka hospitali na ameshafanya field nyingi na ni mtaalamu ambaye ameshafanya mambo mengi. Kwa hiyo sidhani kama alikuwa anahitaji kukaa Sakala kwa ajili ya kutrainiwa, na sidhani kama Sakala ina kitengo kikubwa cha kumtrain daktari. Swala la Mheshimiwa Prusas naomba nilijibu kama nilivyofuata. Mheshimiwa, ni kweli mara kwa mara hata tunapopita kila mahali tunaona uchafu kila mahali, taka ziko kila mahali, lakini naomba niturejee baraza lililopita kwamba tulisema kwamba tuanzishe hata fine kwa watu wanaotupa uchafu ndani ya wilaya yetu. Na chanzo nikwambie, chanzo cha kufanya usafi huo ulioandikwa inaonyesha kwamba
Pale yuko kwa ajili ya mazoezi. Sakara kwa sasa hivi ni kituo kikubwa na kinaweza kumenta madaktari wengine.
Na ni kituo cha serikali kwa sababu tunaweza kuwapangia kwamba hao watumishi wapeleke sehemu fulani. Ukiwapeleka katika hospitali nyingine ambazo sio za serikali, unakuta mtumishi ambaye tunategemea afanye upasuaji wanampeleka OPD. Kwa hiyo tunakuwa hatujatimiza lile lengo tunalokusudia. Kwa hiyo niwaombe watupe muda kufikia Januari, kama vifaa vyote vitakuwa vimefika, tutampeleka huyo mtumishi. Lakini wa maabara muda wowote ataenda sare, kwa sababu upande wa maabara sio shida sana. Naomba kuwasilisha.
24 Julai hadi Septemba. Hivyo naomba kuwasilisha maazimio ya kamati katika baraza lako ili yaweze kufanyiwa maamuzi kwa ajili ya utekelezaji. Yatokanayo na muhtasari wa kikao cha tarehe 16 mwezi wa 9 2023. Wajumbe walipitia yatokanayo na kikao kilichopita azimio lililotaka kuwa taarifa kamili ikionyesha mifugo waliokufa kwa ukame kwa kila kata uwasilishwe kwenye kikao kijacho. Utekelezaji ulionyesha kuwa jumla ya ng'ombe 131,945, mbuzi 74,334, kondoo 144,173 na punda 3,746 ndio waliokufa kwa mwaka wa fedha 22/23. Wajumbe walipokea utekelezaji uliowasilishwa na kueleza kuwa mifugo wamekufa kwa kukosa maji, malisho na wengine kupewa chumvi yenye sumu. Uwasilishaji wa taarifa za utekelezaji za division kitengo cha maliasili na uhifadhi wa mazingira. Taarifa iliwasilishwa kwa wajumbe ikionyesha kuwa sekta ya wanyamapori ilifanya doria katika maeneo mbalimbali ya wilaya kwa lengo la kukabiliana na kudhibiti wanyamapori waharibifu na wakali, pamoja na kutoa elimu namna ya kujilinda na kujikinga na wanyamapori wakali. Katika kipindi cha mwezi Julai hadi Septemba 2023, mtu mmoja mkazi wa kijiji cha Kirtalo aliuawa na wanyamapori wakali tembo. Pia mifugo 6 waliuawa na wawili kujeruhiwa na wanyamapori wakali fisi katika kijiji cha Kirtalu, na mazao aina ya mahindi kiasi cha ekari 11 iliharibiwa na wanyamapori katika vijiji mbalimbali. Taratibu za kuwalipa wahusika vifuta machozi na jasho zinaendelea. Aidha, taarifa ilionyesha kuwa doria 54 zilifanyika katika maeneo ya misitu ya hifadhi ya jamii Seliani na Enguserosambu na baadhi ya vijiji vya Sale na Malambo, ambapo jumla ya magunia 15 ya mkaa na mbao 30 zilikamatwa. Wajumbe walipokea taarifa na kujadili, ambapo walieleza kuwa kifuta machozi kinachotolewa kwa wananchi waliopata madhara ya kuuawa na wengine kujeruhiwa na wanyamapori ni kidogo. Mtaalamu alitoa maelezo kuwa kifuta machozi kinachotolewa kisheria kwa mwananchi aliyeuawa ni shilingi milioni 1. Mwananchi aliyepata ulemavu wa kudumu ni shilingi 500,000, na mwananchi aliyepata ulemavu ambao sio wa kudumu ni shilingi 200,000. Aidha, kwa upande wa mifugo waliojeruhiwa na wanyamapori wakali ni 50,000 kwa ng'ombe, 25,000 kwa mbuzi na kondoo na 10,000 kwa wanyama wengine. Ili wajumbe walitaka kupata ufafanuzi kuwa halmashauri na mpango gani wa kushauri serikali ili waweze kunufaika na mapato ya pori tengefu la Poledi baada ya pori hilo kuchukuliwa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Mtaalamu alitoa maelezo kuwa halmashauri imepoteza mapato
Ya pori la Pololeti kuchukuliwa na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Hivyo halmashauri inapanga kukutana na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa ajili ya mazungumzo ya namna halmashauri inapata mapato hayo. Kuwa kuna mikutano na mkutano wa baraza ambapo imepokelewa mahakamani ikionyesha kuwa lijadili na kupitisha kupandisha hadhi pori la Pololeti, ili hali jambo hili halijawahi kupitishwa kwenye vikao vyovyote vya halmashauri. Kuwa hoja hii ipelekwe kwenye mkutano wa baraza kwa ajili ya kujadiliwa na kutolewa maamuzi. Kuhusiana na ramani ya upimaji mpya wa mipaka ya msitu wa Loliondo 1 na kueleza kuwa kabla ya ramani kuidhinishwa ni vema muhtasari ya vijiji vyote pamoja na muhtasari ya wodi C kwa kata zinazozunguka msitu huu ikawepo ili kamati ione maoni ya wananchi. Hata hivyo, kamati iliunda timu ndogo ya kuzunguka kwenye vijiji husika kwa ajili ya kuonana na jamii. Timu hiyo itakuwa na wajumbe wafuatao: Mheshimiwa wataalamu kutoka kitengo cha mali asili na uhifadhi wa mazingira. Aidha, timu hiyo inatakiwa kufanya kazi hiyo ndani ya wiki 3 na kuwasilisha taarifa kwenye kikao kijacho. Ya mijini na vijijini sehemu ya ardhi. Taarifa iliwasilishwa kwa wajumbe ikionyesha shughuli mbalimbali zilizofanyika ambapo jumla ya shilingi 96,240,998 bila senti sawa na asilimia 128.3 ya lengo ambalo ni Tanzania shilingi milioni 75 zimekusanywa ikiwa ni kodi ya ardhi na ada mbalimbali za huduma za ardhi, hivyo kufanya jumla ya makusanyo kuwa shilingi milioni 96,200.9 sawa na asilimia 32.9 ya lengo ambalo ni shilingi milioni 300 kwa mwaka wa fedha 2023/2024. Taarifa iliyowasilishwa haijitoshelezi kwa sababu haionyeshi, inatakiwa kuonesha kazi zilizofanyika kwa wilaya nzima na sio kuwasilisha kazi za kata moja. Aidha, wajumbe walijadili juu ya uwepo wa miji inayokuwa na kutoa ushauri kuwa halmashauri kwa kupitia wataalamu wa ardhi watenge fedha kwa ajili ya upangaji, upimaji na urasimishaji. Pia wajumbe walishauri kuwa ofisi ya mkurugenzi ifanye upimaji wa viwanja eneo la Olaika kwa kushirikiana na jamii ya eneo husika. Hivyo ilisisitizwa kuwa upimaji wa eneo la Olaika utasaidia kuimarika kwa mnada na kuongeza mapato ya halmashauri na vijiji. Walipitia taarifa ya kitengo cha TEHAMA ikionyesha shughuli mbalimbali zilizofanyika na kitengo ambapo walipokea na kuridhia. Kitengo cha mawasiliano serikalini. Taarifa ya kitengo cha mawasiliano serikalini ikionyesha shughuli mbalimbali zilizofanyika ambapo walipokea na kusisitiza kuwa kitengo cha mawasiliano serikalini kiwe kinatoa taarifa kwa wananchi kuhusiana na mambo mbalimbali yanayoendelea ndani ya wilaya, ikiwa ni pamoja na kurusha matangazo ya moja kwa moja pindi baraza linapofanyika. Hivyo iliazimiwa kuwa azimio kitengo cha mawasiliano serikalini kihabarishe wananchi kuhusiana na shughuli zote za maendeleo zinazoendelea ndani ya wilaya pamoja na ziara za viongozi wa halmashauri wakati wanatembelea miradi ya maendeleo. Shughuli za tasilishwa kwa wajumbe ikionyesha shughuli za uhamasishaji zilifanyika kwa ushirikiano wa wawezeshaji ngazi ya wilaya Na viongozi wa vijiji husika, ambapo jumla ya kiasi cha shilingi 890,963,660 bila senti kilipokelewa kwa ajili ya kufanya malipo taslimu kwa walengwa 10,216. Malipo haya ni kwa ajili ya dirisha la malipo ya mwezi Machi, mwezi Aprili na mwezi Mei na Juni 2023, ambapo walengwa 12 hawakupokea fedha za ruzuku kwa mwezi Machi, Aprili, mwezi Mei na Juni kwa sababu hawakujitokeza wakati wa zoezi la uhaulishaji. Aidha, kipindi cha Julai Septemba 2023, TASAF 3 katika wilaya ya Ngorongoro imeendelea kutekeleza miradi ya ujenzi wa miradi ya umwagiliaji 20 yenye thamani 1,750,122,376.69 katika vijiji vya Oloipiri, Sakala, Malambo, Pinyinyi, Loshwa, Yasindito, Magere, Muhoro, Isangiro, Tinaga, Mgongo, Emserosambu, Jema, Sale, Engarasero na Olala. Bado kuna changamoto katika utoaji wa fedha za walengwa kwa sababu baadhi ya walengwa hawapati fedha wanazotakiwa kupata. Hivyo walisisitiza kuwa usimamizi wa kina uwepo pindi zoezi la uhaulishaji unapofanyika ili kila mlengwa aweze kupata stahiki zake. Aidha, katika kuendelea kujadili, wajumbe walisisitiza kuwa miradi ya TASAF igawanywe kwa maeneo yote ya wilaya na sio kugawa kwa baadhi, kwa sababu imeonekana kuwa maeneo ya tarafa ya Sale yamepata miradi mingi kuliko tarafa nyingine. Divisheni ya kilimo, mifugo na uvuvi. Wajumbe walipokea taarifa ikionyesha kuhusiana na upatikanaji wa pembejeo za kilimo, ambapo katika msimu wa kilimo wa mwaka 2023 2024 serikali imeendelea kutoa ruzuku ya mbolea kwa wakulima, na moja hitaji ni kila mkulima kusajiliwa kwenye mfumo wa ruzuku ya mbolea, ambapo anapata namba ya utambulisho itakayomwezesha kununua mbolea kwa bei elekezi ya ruzuku. Aidha, katika kipindi cha robo ya kwanza Julai Septemba 2023, hali ya upatikanaji wa chakula ni nzuri kutokana na mavuno ya msimu uliopita 2022 2023 na wafanya biashara kuingiza vyakula mbalimbali kutoka nje ya wilaya. Bei ya maharage ni kati ya shilingi 25,000 hadi 40,000 kwa debe, na bei ya mahindi ni kati ya shilingi 11,000 hadi 15,000 kwa debe kwa tarafa za Loliondo na Sale, na vinapatikana katika masoko yote ya ndani ya wilaya. Jumla ya mifugo 101,009 walipata chanjo. Wajumbe walipokea taarifa na kujadili, ambapo walisisitiza kuwa divisheni ya kilimo, mifugo na uvuvi itoe maelekezo kwa wataalamu waliopo kwenye kata kuwasaidia wananchi, wafugaji na wakulima. Kupata ufafanuzi kuhusiana na chumvi yenye sumu iliyotolewa kwa wafugaji wa tarafa ya Ngorongoro kuwa ni kwa nini taarifa hiyo haijawahi kuwasilishwa kwenye vikao. Mtaalamu alitoa ufafanuzi kuwa ripoti ya uchunguzi uliofanyika iliwasilishwa ofisi ya mkuu wa wilaya, kwa sababu ofisi ya mkuu wa wilaya ndio iliyoelekeza kufanya uchunguzi. Ili kuhusiana na mfumo wa revolving fund kuwa una fedha kiasi gani kwa ajili ya kuwezesha kununua chanjo. Mtaalamu alitoa ufafanuzi kuwa mfuko Na fedha kiasi cha shilingi milioni 15 na zimetumika kununua chanjo ya CBP dozi 45,450 na chanjo hiyo inatolewa kwa wafugaji na kiasi cha fedha kitakachopatikana ni zaidi ya shilingi milioni 22 baada ya zoezi kukamilika. Na majosho, visima na mabwawa yaliyotakiwa kujengwa kwenye baadhi ya kata, ilionekana kuwa wananchi walihamasishwa kuweka nguvu kazi ili kazi ya ujenzi ifanyike, ila kuna baadhi ya maeneo ambayo majosho hayajaanza kujengwa kabisa na maeneo mengine utekelezaji umefanyika ila haujakamilika. Mtaalamu alitoa ufafanuzi kuwa wizara ilitoa fedha za majosho 11 na fedha hizo zilitumwa kwa mkandarasi moja kwa moja, ila majosho yaliyojengwa ni 8 tu. Tayari wizara imepewa taarifa ya majosho kutokutekelezwa kama ilivyopangwa. Aidha, mkandarasi ameandikiwa barua ya kumtaka kukabidhi majosho hayo ila bado hajakabidhi. Hii inaenda sambamba na uchimbaji wa mabwawa na visima ambavyo utekelezaji wake haujafanyika mpaka sasa. Hivyo wajumbe walishauri kuwa ni vyema wizara ikashauriwa kuwa fedha za utekelezaji wa miradi ya mifugo ziwekwe kwenye akaunti ya halmashauri kama fedha nyingine za miradi zinavyowekwa. Hata hivyo, iliazimiwa kuwa azimio baraza liunde kamati ndogo ya kufanya uchunguzi wa fedha za majosho, mabwawa na visima ili waweze kuwasilisha taarifa kamili ya miji na vijiji. Wajumbe walipitia taarifa na kutaka kupata ufafanuzi kuwa halmashauri imejipangaje kupitia mapato ya ndani kupata fedha za kumalizia ujenzi wa shule mpya za Ololosokwan na Oldonyosambu kupitia mradi wa SEQUIP. Mtaalamu alieleza fedha kiasi cha shilingi milioni 10 kimeombwa kupitia mapato ya ndani ili kuweza kukamilisha baadhi ya majengo. Wajumbe walieleza kuwa swala la ujenzi wa miradi ya SEQUIP lipelekwe kwenye kamati ya fedha, uongozi na mipango kwa ajili ya kutafuta fedha za umaliziaji, ikiwa ni pamoja na kujadili namna gani shule hizo zitapata mabweni. Divisheni ya mipango na uratibu. Wajumbe walipitia taarifa ya idara ya mipango na uratibu na kujadili changamoto uhaba wa fedha za mapato ya ndani katika kusaidia utekelezaji wa miradi, ambapo walisisitiza kuwa mnada wa Olaiga unaweza kukusanya zaidi ya shilingi milioni 4 kila wiki ambazo zinaweza kusaidia shughuli za maendeleo ndani ya wilaya. Hivyo ilisisitizwa kuwa halmashauri iweke mikakati ya kukusanya mapato katika mnada wa Olaiga. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla ya kumaliza, tulikuwa na taarifa ndogo hapa ambayo nafikiri nimeshaiwasilisha mezani kwako. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro, taarifa fupi ya uharibifu uliotokana na mafuriko katika mto kijiji cha Digodigo. Utangulizi. Kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, kimeathirika kutokana na mafuriko yaliyotokea katika mto Digodigo. Uharibifu uliojitokeza ni kuharibika kwa miundombinu ya mifereji ya umwagiliaji na kuharibiwa kwa mashamba. Aidha, kuna hatari kubwa ya kuharibiwa kwa chanzo cha maji Ebwe ambacho ndio chanzo kikuu cha maji Kijiji cha Digodigo. Hali ya uharibifu. Timu ya wataalamu kutoka ofisi ya RUWASA Kilimo Mazingira wakiambatana na waheshimiwa madiwani wa kata ya Kirangi na Digodigo waliweza kutembelea eneo hilo ili kuona kiwango cha uharibifu na hatimaye kutoa ushauri wa kuweza kunusuru au kupunguza athari zinazoweza kutokea kutokana na mafuriko. Zifuatazo ni picha zinazoonyesha uharibifu. Mheshimiwa, picha hapo zimepigwa na wataalamu namna ya chanzo. Hapa inaonyesha kulivyokuwa na mfereji, mabanio ya maji yaliyoathiriwa. Ukienda mfereji wa umwagiliaji ulikatika kutokana na tuliambatana nao, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ukingo wa chanzo cha maji cha Ebwe ambao unaendelea kuliwa na maji. Mapendekezo: timu inashauri miundombinu ya mfereji iliyoharibiwa kurejeshwa katika hali yake ili wananchi waweze kuendelea na shughuli zao za kilimo cha umwagiliaji kama awali. Wataalamu wa RUWASA kilimo na mazingira kukutana haraka iwezekanavyo na kutoa ushauri ambao utapunguza athari zitokanazo na mafuriko. Chanzo cha maji Ebwe kiimarishwe kwa kuwekewa kingo za mawe ili kukinusuru kuharibiwa kutokana na mmomonyoko wa udongo unaoendelea katika chanzo hicho. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha taarifa zangu.
Kwenye nani nyingine?
Kwenye nini?
Ninashukuru, niko nani ukurasa wa pili. Kwanza nipongeze kamati hawa kwa upendeleo mkubwa, siogopi kusema ni kwa ajili ya watu wa Ngorongoro, ijapokuwa hata Watanzania wengine wana nafasi ya kuchukua nafasi. Miaka iliyopita tulikuwa na 2010 mpaka 15 ilikuwa viwanja zikipimwa ndani ya halmashauri tunapata nafasi kama kata ndani ya wilaya nzima. Ningeshauri ama ningeomba baraza likubaliane nami turejeshe ule muundo, ili kila mwaka viwanja vinapotokea basi tupewe nafasi tutangaze ndani ya vijiji vyetu katika tarafa zote tatu, na watu waweze kuchukua viwanja, waweze kupewa.
Darasani na maeneo mbalimbali wilaya ya Ngorongoro. Lakini vile vile sehemu ya pili kuna taarifa ya kitengo cha sheria. Taarifa iliwasilishwa kwa wajumbe ikionyesha majukumu yaliyofanyika, ambapo wajumbe walipokea na kujadili. Lakini vile vile wajumbe walimtaka mwanasheria aweze kueleza mpaka kuanzia mwezi Julai mpaka Septemba ni halmashauri imeingia mikataba mingapi, lakini vile vile vijiji vimeingia mikataba mingapi. Na vile vile ukiangalia taarifa hiyo sehemu ya tatu ni taarifa ya viwanda, biashara na uwekezaji, hapo mnaiona vizuri. Lakini ukiangalia sehemu ya nne kuna taarifa ya utawala, usimamizi wa rasilimali watu, unaiona vizuri, imekaa vizuri hapo, wafanyakazi 18 na utawala walipata wafanyakazi watatu. Lakini vile vile ukiangalia sehemu ya tano kuna taarifa ya kitengo cha usimamizi manunuzi ya umma. Lakini ukiangalia sehemu ya sita pale kuna mpango wa manunuzi kwa mwaka wa fedha 23/24 ambayo sisi kama halmashauri ya wilaya Ngorongoro tunategemea kufanya manunuzi ya jumla ya shilingi bilioni 12.5, manunuzi ya kazi works ni bilioni 1.53, manunuzi ya bidhaa goods ni bilioni 10 na manunuzi 6 na kadhalika. Na hapo chini kuna azimio na ambalo mliona taarifa ya mpango wa manunuzi wasilishwe upya kwenye kikao cha kamati kwa ajili ya kujadiliwa kwa undani. Ni kweli taarifa hiyo wajumbe wa kamati ya 85 halmashauri haitoi gharama yote katika utekelezaji wa mradi huu. Huu mradi sana sana kwa sababu ya ni mradi kwa ajili ya kuua wadudu waharibifu kama panya, mende na wadudu mbalimbali na aina mbalimbali ya wadudu. Lakini taarifa ya tisa ni taarifa ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Hapo tunaona taarifa ya utekelezaji. Ukiangalia vile vile kuna taarifa ya mapato na matumizi kwa mwezi Oktoba. Samahani, kwa mbali na maiki. Taarifa ya mapato na matumizi kwa mwezi wa Oktoba 2023. Katika kipindi cha Oktoba 2023, halmashauri ilipokea fedha za ruzuku ya matumizi ya kawaida kutoka serikali kuu jumla ya shilingi milioni 75 na kufanya jumla Ya mapokezi ya fedha za ruzuku kuwa shilingi bilioni 441 sawa na asilimia 40. Hapo tunaiona, lakini lengo ni kupokea shilingi bilioni 1.9. Taarifa ya mapato na matumizi ya mwezi Novemba 2023 tunaiona pale. Wajumbe walipokea taarifa na kujadili kuhusiana na ukusanyaji wa mapato katika vyanzo mbalimbali na kuunda tume ya kwenda kuonana na kamishna wa uhifadhi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro pamoja na kuzunguka wawekezaji wengine. Timu iliyoundwa ni timu hii, tuliunda timu maalum kwa sababu tumeona kwamba ni vizuri tuongeze nguvu katika ukusanyaji, lakini vile vile tumeona kwamba sasa hivi mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kuna mabadiliko ya wafanyakazi watumishi. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tukawa na uhifadhi, kwa maana mwanzo tulikuwa na azimio, tulikuwa tuna nia ya kuishtaki mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa sababu ya wana wajibu wa kutulipa service levy na ile CSR. Kwa hiyo timu ile iliundwa ni mwenyekiti wa halmashauri na mwenyekiti wa kamati pamoja na makamu mwenyekiti, kwa sababu karibu naye tutakuwa naye na mjumbe mmoja, mheshimiwa mjumbe wa kamati ya fedha, Mheshimiwa Molome Sing'iu. Lakini ukiangalia huku chini kuna muhtasari wa utekelezaji wa bajeti wa mwaka wa fedha 2023, unaona pale. Kwanza tunaona mapato yetu, lakini tunaona mapato ya ndani ni bilioni 3, lakini vile vile tunaona ruzuku ni bilioni 15, ruzuku. Ukiangalia pale chini unaendelea, kuna jumla pale ya mapato ya ndani iko imewekwa, lakini ukiangalia fedha za uhasibu na kadhalika unaendelea kutiririka tu kama mwenyekiti anavyonyanyua anavyotiririka. Ukiona juu, mheshimiwa, naomba kuwasilisha taarifa kamati ya fedha.